Sawa, nafikiri namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kuchaguliwa.
Ndio. Ndio. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Imetokea matukio hapa na pale, wengine kupata ajali, wengine ndio hivyo, labda walitegemea watauona mwaka, wengine hawajauona. Wewe unaona vipi, unamshukuru vipi Mungu kwa kuona mwaka mwingine ambao ni 2025 ambao tumeanza hii leo?
Aisee, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana najua mimi ndo kama nimechaguliwa mwenye bahati, na kama yeye Mwenyezi Mungu ameamua kuchagua wengine wakatangulia na sisi tukaendelea kubaki, basi kilichopo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tunajiona kama mwenye bahati na tumechaguliwa na sisi tuzidi kuwepo na tupo kwa sababu fulani, sio kwamba tumeachwa tu. Sisi tukiwa kama vijana tuweze kujitambua na kuelewa ni kwa sababu gani tumechaguliwa sisi, ili tuweze kujua tunasukumaje ili gurudumu tuweze kufika mbali zaidi.
Ndio.
Ndio.
Sasa kuna issue imetokea kwamba kwanza ingetakuwa kufahamu kwanza Gold Bizzo, yani kwa majina yako kwanza unaojiita, maana tujajua kwamba ni msanii wa staili gani, labda unaigiza movie au unaimba au unafanya. Hebu tuambie kwanza kazi yako ya sanaa inahusiana na sanaa gani? Maana sanaa zipo za aina nyingi, kuna comedy, kuna kuigiza movie za serious na kuna hii labda kuimba, kurap, hip hop au nini, au kuna kutumia mitindo ya tuseme muziki na mambo mengi. Sasa sijui unatoka na miondoko gani kwenye sanaa?
Ya, kwa majina yangu kwanza nijitambulishe, naitwa Godfrey Dennis Shirima. Maarufu kama Gold Bizzo, na wengi wanajua kama Gold Bizzo ndio jina langu maarufu hilo. Ukinisearch pale kwenye mitandao YouTube, Instagram, Twitter, Boomplay, tuko pale kwa hilo jina Gold Bizzo.
Ndio.
Na mimi ni msanii kutoka Moshi Kilimanjaro, mzaliwa wa Rombo Useri, Mamtukuna, Tengo madukani, mimi ndo nawakilisha. Pamoja na wanangu wa Mashima, Tarakea mpaka Kibaoni pale.
Ndio.
Ya, ni aina ya muziki ambao mimi nafanya, mziki wa unaweza nikasema ni more flavor.
More flavor.
Nikisema more flavor ninamaanisha ni kitu kimoja hivi. More flavor ni ladha za Moshi au ladha za Kilimanjaro.
Ehe. Za Kilimanjaro sasa.
Mimi natoka na ladha zangu za Kilimanjaro bwana. Unasikiliza vizuri Rombo TV?
Ndio nakusikiliza vizuri.
Ya. Kwa hiyo mimi nafanya muziki aina ya more flavor. More flavor ni ladha za Moshi. Kwa hiyo usishangae ukiwa kama shabiki yangu popote pale ulipo. Sijui ukashangaa ukasikia nyimbo ya Kichaga, ukasikia huko Kiswahili, yani mix mix, hiyo ndio more flavor. Na nina nyimbo nyingi sana na ziko, kuna ambazo zimesharushwa ziko hewani na kuna zingine ziko kapuni. Ni siku tu niweze kuachia album na kila mtu aweze kuiona na kushuhudia Gold Bizzo anafanya nini.
Sasa watu wengi sana wangetamani kujua kwamba katika sanaa yako ya muziki wa Bongo Flava ambao umeamua kuita Mo Flava kwa kivyako, maana umeamua kuleta style yako ya miondoko ya Mo Flava ambao ni muziki pekee ambao unaopatikana ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, ambao sidhani kama kuna wengine wanaweza kuimba muziki kama huo hapo. Unaweza tukaambia kwamba ni muziki gani ambao mpaka sasa hivi unaweza kupatikana YouTube au na jina gani walitumia la kupata muziki wako?
Ya, mimi jina langu nalotumia YouTube ni Gold Bizzo TZ Music.
Music.
Ukiingia pale YouTube utaona nyimbo zangu nyingi. Kuna nyimbo ya Kichaga nimeweka pale, nimeimba lugha tatu: Kichaga, Kiswahili na English.
Ndio.
Na kuna zingine nimeimba Kiswahili kama kawaida pale, na nyimbo nyingi tu unaweza ukaona ukafuatilia na ukaelewa Gold Bizzo ni nani na anafanya nini, na mwaka huu mwaka mpya anaamua kufanya nini na anaachia nini.
Aha. Oh.
Karibuni sana.
Sasa una kitu gani cha kuambia mashabiki ambao wanaokufuatilia kupitia kwenye sanaa yako ya muziki wa Mo Flava ambao umeamua kuja nayo? Una kitu gani cha kuwaambia mashabiki zako na watarajie nini katika mwaka huu 2025 ambao umeanza hivi karibuni?
Mashabiki zangu mimi nawapa tu wakae mkao wa kula.
Ndio.
Na waandalia vitu, mimi niko jikoni.
Ndio.
Mashabiki zangu waweze kunifollow pale YouTube, Instagram kama nilivyosema mwanzoni, na kila kitu kitakuwa pale na tutajua kinachofanyika nini.
Ndio.
Mashabiki zangu mimi naomba support yenu, maana mimi bila wao sitaweza toboa. Ukiwa na shule bila wanafunzi, hiyo sio shule, ni majengo. Kwa hiyo mimi nawategemea kama mashabiki zangu muweze kunitoa hapa mimi nilipo na niweze kupanda level nyingine.